Tanzania itaingia katika juhudi nyingine muhimu za kidemokrasia katika kuliunganisha taifa kufuatia uchaguzi mkuu uliotamatishwa miezi kadhaa iliyopita, uchaguzi ambao kwa kiasi kikubwa uligubikwa na utata mkubwa. Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche, siku mbili zilizopita aliweka msimamo wazi kwamba kama serikali inataka kuingia katika maridhiano na vyama vya kisiasa, hasa Chadema, kitakuwa tayari endapo tu kama serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kurudia mchakato upya wa uchaguzi mkuu pamoja na wale waliohusika katika matukio ya mauaji Oktoba 29 kuweza kuchukuliwa hatua. Hatua inakuja kufuatia msimamo mkali wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, licha ya kiongozi wake Tundu Lissu kuendelea kusalia gerezani katika kesi inayomkabili, kesi ya uhaini. Chadema ameweka wazi mustakabali wa chama hicho kuelekea katika maridhiano ambayo imekuwa yakizungumzwa na serikali kufuatia kutamatishwa kwa mvutano wa kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Licha ya serikali kuonesha nia ya kufanya mazungumzo dhidi ya vyama vya siasa pamoja na makundi mbalimbali nchini Tanzania, lakini bado kuna mvutano mzito, huku chama cha ACT Wazalendo na wao wakisema kwamba hawezi wakaingia katika maridhiano hayo kukiwa bado kuna sintofahamu kubwa dhidi ya serikali kutochukua hatua dhidi ya matukio yaliyotokea Oktoba 29, hasa kuwajibisha waliohusika moja kwa moja katika ukiukaji huo mkubwa wa haki za binadamu. Hata hivyo, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iliunda tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29, tume ambayo sasa muda sio mrefu itaenda kupeleka mapendekezo kwa serikali ni nini, ni hatua zipi iweze kuchukua kukabiliana na matukio hayo ambayo yalitokea miezi kadhaa iliyopita kufuatia uchunguzi ambao bado unaendelea, lakini pia kuweza kufahamu kwa kina ni sababu ipi hasa iliyopelekea vijana pamoja na Watanzania kuingia barabarani kuandamana dhidi ya serikali iliyopo madarakani. Askofu Bagonza ameibuka na kuzungumzia dhidi ya kauli za hivi karibuni zilizotolewa na baadhi ya makundi, hasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Stefano Wasira ambaye alisema kwamba maridhiano ni jambo la lazima, huku pia Gerson Msigwa akisema maridhiano ni jambo la hiari, watakaokataa hawatolazimishwa. Kauli hizi mbili ambazo zimetolewa na mmoja kiongozi wa chama cha siasa Mzee Stefano Wasira ambaye alisema maridhiano ni jambo la lazima, huku msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa akisema kwamba maridhiano ni jambo la hiari. Askofu Bagonza amesema kwamba maridhiano kwa lazima au kwa hiari, makosa 30 ya kimkakati kwa hali ya taifa letu kwa sasa. Hata ukienda kwa mganga wa Kijaluo atakukumbusha makosa 30 tuliyofanya tangu 2015 hadi tukafika hapa. Kwanza, aliyebuni utaratibu wa kuteka, kutesa, kuua na kupoteza ameiteka serikali, kumpiga Lissu risasi na kupuuza hata kama walitumwa, ilitakiwa wawajibishwe kwa uzembe wa kukosea. Aliyebuni utaratibu wa kutumia vyombo katika siasa amevigawa vyombo na kuua uzalendo na weredi. Kurasimisha wizi wa kura kama goli la mkono, hii imewafanya wana CCM wema kuonekana ni wezi wa kura. Kumfunga Mbowe kwa hila, kifungo hiki kilisababisha wanachadema wa mlengo mkali kukichukia chama kutoka kwenye mlengo wa kati. Kuvuruga maridhiano, hila zilivuruga kuliko tunavyoambiwa kuwa ni Lissu. Kuteka na kuvuruga fuara pamoja na mitego iliyokuwemo zingetuvusha na kuchelewesha Mo 29. Kuchakachua sheria tatu za kuboresha chaguzi, uchakachuzi uliandaa vurugo. Kusaidia Chadema kutoshiriki uchaguzi, upofu uliofanya watawala kufikiri imejitoa wakati ni wao wameitoa. Ikafuatia na kesi mbalimbali za mchongo na sasa ndoto za kuifuta Chadema. Na washauri wajiulize kwa nini maji yana nguvu kuliko moto. Aliyeshauri Lissu akamatwe na kufunguliwa kesi ya uhaini amempaisha na kuipaisha Chadema. Mikutano yake ilikuwa inaanza kupungua nguvu, kesi imempaisha. Aliyeshauri kumwengua Mpina hakuwa na lengo zuri na rais. Aliyekataa maridhiano kabla ya uchaguzi haipendi nchi, hata kwa hila yangefanyika na kuepusha Mo 29. Aliagiza kumpiga Fadha Kitima, haiwezekani kuwa alikuwa mzima. Aliagiza kanisa la Gwajima lifungwe, ameasisi na kufufua fikra mbaya za udini nchini. Aliagiza kutekwa na kupotezwa kwa Polepole kumeigawa nchi na CCM pia. CCM iliyogawanyika ni zaidi ya ugaidi. Aliyezuia demokrasia ndani ya CCM imezalisha makundi hatarishi. Makamu mwenyekiti Kigoma kutoka nje, wabunge walioenguliwa kutopigiwa kura za maoni, walioshinda kura za maoni wakaenguliwa na walioshinda uchaguzi wakapokonywa. Aliyebuni mradi wa Chauma Aliijenga Chadema. Aliyeagiza matumizi ya risasi za moto siku ya uchaguzi amenyonga Tanzania na kuifufua Tanganyika. Aliyebuni matokeo ya asilimia 97.6, hata kama ni kweli mwenye akili na hila angezipunguza hata kwenye conclave. Hakuna huu ushindi. Hili limefunga milango ya mabeberu kutusikiliza na kufungua mwanya wa wakosoaji kubeza uchaguzi huu. Aliyetangaza wabunge na madiwani bila kuwaambia wamepata kura ngapi, hawajui na wanawaambia watu kuwa hawajui. Aliyeshauri rais asitumie vizuri mkutano wa wazee wa Dar es Salaam, aliua matumaini yaliyojengwa na hotuba ya kuzindua bunge. Aliyebuni mradi wa Katoliki vijora ili kuwatukana TEC, amesambaza sumu kwenye viungo vyote vya mwili wa taifa. Aliyeshauri mabadiliko mengi ya uongozi wa jeshi la malaika wa taifa. Aliyeshauri rais asisikilize mapingamizi ya kuuza na kubinafsisha bandari. Aliyeshauri kuwarejesha walioachwa nje ya serikali na JPM. Hili halikuwa baya sana, ila lilifanyika bila utafiti. Aliyeshauri uundwaji wa serikali ya sasa, si kosa la mteuaji, ila kuna watu walishauri na sasa wako pembeni wanacheka. Wanaukoo hufaidi wakiwa nje kuliko ndani. Kelele hazitaisha. Aliyeshauri kununua wapinzani kwa fedha, kumewadhalilisha wafia chama wasiolipwa. Aliyeshauri mikwara ya kuficha ushahidi wa Mo 29, tumeficha kichwa tukaacha makalio nje. Aliyeshauri kuunda tume ya rais badala ya tume ya kijaji kuchunguza Mo 29. Aliyeshauri msajili wa vyama kuwa mwendeshaji wa vyama. Hii ni kwa mujibu wa mpiga ramli wa Kijaruo. Ukienda kwa Sangoma wa Kikurya anaweza kuongeza.